This is Entertainment Newsfeed and I am Sasha A, sehemu ambayo tunakuletea wewe mtazamaji all the entertainment news from all over the world right in front of your screen. Stay there. Starting from inside Tanzania, kuna feud inaendelea kupitia mtandao wa Instagram ambapo Dudu Baya aliposti one day ago kwenye Instagram yake na kuandika maneno yafuatayo: Kama ulitumia sanaa na kudhulumu wasanii, jua ulikuwa unamdhulumu Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye mmiliki wa kipaji, huwezi kuiona pepo, wewe kufa tu, sitaki unafiki, Mungu hapendi mtu mnafiki. I am Konki 3 Master. Haikuishia hapo tu, some of the celebrities especially industry ya muziki, one of them akiwa ni Msami aliposti pia kupitia mtandao wake wa Instagram na kusema yafuatayo: Bro, akamtag Dudu Baya TZ, unajua wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi sana tangu sijaanza kuimba na umekuwa ukiniambia na kunishauri mengi sana tunapokutana. Naomba na mimi leo pokea ushauri wangu. Nikifuatilia posti zako nyingi sana naona neno Mungu linatawala sana, lakini sioni wewe ukiishi ndani ya hilo neno. Umekuwa ukitumia maneno makali sana ambavyo wakati mwingine sijui kama yanampendeza Mungu wetu. Mafundisho ya dini yanafunza kusamehe kwa kuwa tunafundishwa pia kuomba msamaha kwa Mungu tunapokosea na tukijua kuwa Mungu anasamehe. Sina nia ya kwenda ndani sana, lakini naomba tafakari maneno yako, fananisha na imani ya Mungu unayemtaja mara kwa mara. Zingatia busara ya maneno pia. Lakini vile vile Dudu Baya alipoposti hiyo, Nandy alifanya a post and delete, ambapo Dudu Baya alimjibu. Guess what? Aliposti video akishika an underwear, I can't say that in Swahili, na kuandika kwamba machupi hayauziki, I am Konki 3 Master, unatetea muuaji wa wasanii au kwa sababu anakugonga, watch your back. Nandy also came back with a reply akisema kwamba, also through Instagram, akisema nilikuwa sipo online ndo naingia Instagram kutoka kwenye mazoezi ya kazi zangu, ila babangu alimtag pia @DuduBaya, umejua kunitonesha kidonda, nimelia upya, sababu kidonda ulichokitonesha ni kidonda kilichoumiza zaidi wazazi wangu, na wazazi wangu ni pepo yangu. Aliendelea kwamba yote kheri, nitalia, ila mwisho wa siku nitaendelea kumuombea kila mgonjwa kupata faraja na kurudisha tabasamu. Hivyo ndivyo nilivyolelewa katika misingi ya imani yangu. Mwenyezi Mungu atupe afya sote tunaomwamini na anifutie kombe hili la machupi. I don't know how it came to all that, but all in all, that was all about the feud. Where there's children, there's parents, na tunapoongelea entertainment basi kuna wale viongozi ambao huwa wanawasimamia wasanii. Sasa when we come to Tanzania, basically mzazi wa wasanii wengi ama most of them ambaye amewasaidia wasanii ma celebrity kibao kutoka katika kazi zao za muziki, namwongelea Ruge Mutahaba. He is currently really sick and people are trying their best to pray for them. So this is not actually a news or an update, but this is what I have to say to you today kwamba whatever we are doing, vyovyote tunaofanya, especially katika kazi zetu za sanaa, kazi zetu, whatever we are up to, let's just take time and pray for him. Lakini vile vile kuna habari imetolewa na mdogo wake Mbaki Mutahaba ambaye ni mdogo wa Ruge Mutahaba. Ameeleza kwamba ni wazi kwamba gharama za matibabu ya Ruge ni kubwa mno. Amesema Rais Dr. Magufuli na wengine walichangia, lakini gharama hizo ni kubwa kuliko kawaida. Na nukuu kwamba gharama za matibabu kwa kule ni kubwa na kwa siku inaweza kufika mpaka milioni 5 mpaka 6. Kuna namba ambayo imeandikishwa kwa jina la mdogo wetu Kemilembe Mutahaba, which is 0752222210, ama kwa Kiswahili ni 0752222210. Hiyo ndio namba ambayo watu wanaweza kutuma SMS za pole. Hiyo ndio namba ambayo watu wanaweza kutuma SMS za pole, faraja na hata wengine ambao wangetamani kutuma chochote. Amesema Mbaki Mutahaba. Ruge Mutahaba, you're in our prayers every single day. And on to the last story before I bid farewell. Leo tunamwangalia 50 Cent. But before I go to 50 Cent, I have a question. Is cybercrime or does cybercrime include bullies? I don't know, lakini 50 Cent amekuwa maarufu kwa kunyanyasa ama kuwa dikteta watu kibao, akiwemo Mayweather, which Instagram isn't Instagram bila kukutana na comment ama caption ama post ya 50 Cent Ama Mayweather mmoja wapo akiwa anambully mwenzake. But today I have Curtis James Jackson, who is 50 Cent, born on July 6, 1975. Professionally, 50 Cent ni American rapper. He is a singer na pia ni mwandishi wa nyimbo, actor, television producer na vile vile entrepreneur na investor. Born in South Jamaica. I don't know if being a black American qualifies mtu kuwa a cyberbully. I don't know. Lakini vile vile 50 Cent leo tunaye story hapa akiwa ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram na kuandika, "Hey Lil, I can say that word is bad. Get me my money dash you and Emmanuel Gonzalez," akiwa amemposti Teairra Mari. I don't know, he's always doing this kwamba anaposti wasanii wenzake na kusema kwamba "Give me my money." Akibadia pia alikuwa amempost Mayweather more than twice, three times, four, akimwambia "Give me my money, you're broke" and all that. I don't know how rich 50 Cent is, but I don't think kuposti wasanii wenzie ama kuwabully wasanii wenzie kwenye mitandao ya kijamii is actually the answer. I mean, 50 Cent is a grown up. Nimemjua 50 Cent, or all of us know him kuanzia ever since we were little. He's a legend in music. He was a legend in music, but I don't think being a legend teaches other generations that you can be a bully to other people. Winding up this session, this is Entertainment Newsfeed and I'm Sasha A. Kipindi hiki kinakujia wewe mtazamaji Monday to Friday saa 2:30 usiku. And this is especially for entertainment inside and outside, which brings you rumored, the verified, unverified, and every entertainment news that comes in our ears, of course. You can find me on Instagram at sama_Hisham. And kuendelea kupata update kutoka kwetu, basi follow kupitia Instagram na Facebook at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Vile vile, wakati unamaliza kuangalia video hii, I need you to subscribe down there and bonyeza ile alama ya kengele uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka kwetu. Until next time, bye bye.